Muulizaji anasema, je, kuna uhusiano wowote baina ya jini na binadamu ambao Mwenyezi Mungu ameridhia? Na kama hakuna, je, wale majini wanaokuja katika vichwa vya wanadamu kwa madai wao ni wema, wanatoa msaada, je, inajuzu kwao kufanya vile ama ni katika maasi? Jawabu ya wenye ilmu, hapana uhusiano uliokuwa umeruhusiwa baina ya wanadamu na majini, kwa maana hakuna muamala ambao unatakiwa uwepo baina ya wanadamu na majini, kwa sababu wao ulimwengu wao ni mwingine wa ghaibu, na sisi ulimwengu wetu binadamu ni mwingine. Isipokuwa tu tumekatazwa sisi, mtu anapokuwa anataka kustanji, kama mfano amefanya haja nje jangwani au mwituni, tumekatazwa na sheria yetu kwamba tusifanye istinja, yani kujifutia haja kwa kinyesi cha wanyama, yani kilichokuwa kikavu. Badala ya kutumia mawe tukatumia kinyesi kilichokauka cha wanyama kujipangusia sisi najisi, au kutumia mifupa vile vile ya wanyama. Na sababu iliyotolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba hivyo ndio vyakula yani vya wanyama wa ndugu zetu katika majini, na vyakula vyao hawa ndugu zetu majini, na vyakula vya vipando vyao, kwa maana vile vinyesi vya wanyama vilivyokauka tusivichafue kwa najisi zetu, kwa sababu wanakula vipando vyao, yani wanyama wao. Na hiyo mifupa vile vile ndio chakula chao wao ndugu zetu katika majini. Kwa ajili hiyo tumekatazwa sisi kuvichafua, kwa sababu vyakula vya majini ni vyakula vya majini ndugu zetu walikuwa Waislamu, na vile vile ni vyakula vya vipando vyao. Basi zaidi ya hapo hatutakiwi tuwe tuna uhusiano sisi na majini kabisa. Na hii kuja watu wakaitakidi kwamba majini wanaingia vichwani kwa ajili ya kwamba wao ni wema, wanataka kuwasaidia watu waliokuwa waingia vichwani. Hili kwa kweli ni mbinu za majini, hususan mashetani katika wao walikuwa manake si Waislamu, wanataka kuwapotoa au walikuwa mafasik, si wacha Mungu, wanataka kuwapotoa wanadamu. Kwa hivyo wanawaonyesha kama wao wanataka kuwasaidia. Na huku kupanda vichwani ni taathira ya yule jini kwa mwanadamu, lakini hakuna dalili kama wanavyosema wenye ilmu ya kwamba jini kaingia kweli katika mwili wa binadamu, lakini taathira inaweza kumfanya awe hajifahamu nini anachokifanya, lakini anafanya kile ambacho anaelekezwa na huyo jini, ikiwa kupiga kelele na mengineyo. Kwa hivyo kule kuchagawa kwake ni taathira ya jini, si lazima kwamba wewe kaingia katika mwili wake. Na hilo linawakuta watu zaidi waliokuwa hawajikingi kwa adhkari, hawajikingi kwa kusoma Qur'ani na kusoma adhkari ili kuepuka hii shari ya mashetani. Kwa hivyo wao hawa majini walikuwa si waumini au waliokuwa ni makafiri, wanajaribu kumuonesha mwanadamu kwamba wao wanataka kumsaidia na kwamba wao wanajua ghaibu na kwamba wao wanaweza kwa mfano kuondoa yani uchawi na mengineyo, ili wazidi kumtia yeye katika upotovu huyo mwanadamu, kwa sababu baada yake wanamtaka afanye mambo ambayo haruhusiwi kisheria, kama kujikurubisha kwao kwa kuwachinjia, wakati hii ni kosa kubwa. Mal'unun man dhabaha lighairi llah, yani analaaniwa yule ambaye anamchinjia asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wao wanataka kumtia mtu katika laana, pamoja na kujikurubisha kwa vitu vinginevyo ambavyo wanavitaka kwao, kupeleka chano na mengineyo. Yote haya ni katika shirki, kwa sababu ni kujikurubisha kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na kwa kweli majini hawajui ghaibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wazi wazi katika Qur'ani kwamba majini hawajui ghaibu. Katika Kauli yake Subhanahu wa Ta'ala kuhusu Nabii Suleiman alayhi salam, falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabi almuhin, katika sura Saba. Ni kwamba Suleiman alayhi salam aliwakalifisha kujenga, akawapa kazi ya kujenga, na ambayo kazi ilikuwa ni kubwa sana, ni ya usumbufu, na yeye alikuwa kakaa juu ya kiti chake anawaangalia, na kwa vile walikuwa wanamuogopa hawezi kuondoka. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikadiria Nabii Suleimani afe pale pale juu ya kiti. Kwa hivyo akafishwa, na wao hawana habari, wanaendelea katika kufanya ile kazi kubwa ya usumbufu ya mashaka kwao, na wakabakia hapo wanaogopa kuondoka. Hawakujua kama Nabii Suleimani ameshakufa pale juu ya kiti, mpaka kile kiti kikaliwa na mchwa, au inasemekana ile bakora yake alikuwa kaishika kuiegemea ikaliwa na mchwa. Kwa hivyo akawa hana kiegemezi, akaanguka. Ndipo walipojua. Hivi ndio iliokuja katika Qur'ani kwamba ni bakora imeliwa ile alikuwa anaitegemea, basi akaanguka, na kwa hiyo wakajua kwamba ameshakufa. Kwa hivyo ina maana wamejua kama lau kama wangekuwa wanajua ghaibu wenyewe wamesema, basi wasingekaa katika adhabu ile iliyokuwa ikiwadhalilisha. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhadharisha kwamba hawa majini tukiwategemea na kujipendekeza kwao, kutaka msaada kwao, hawatotuzidishia isipokuwa upotevu na vile vile mashaka na usumbufu zaidi, kama anavyosema Subhanahu wa Ta'ala, wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa, na kwamba walikuwepo watu katika binadamu wakiomba kinga kwa watu katika majini, wakiomba kinga katika majini, basi hao majini hawakuongezea isipokuwa shida na mashaka zaidi na upotevu. Kwa hivyo hizi ni njama za hawa majini, na wanashirikiana na wachawi na wana mbinu. Kwa kweli mtu anapokwenda kwa kuhani ambaye ni mchawi anatumia hawa majini, basi yule karini wake, yani shetani wake yeye, anatangulia kumwambia shetani wa yule kuhani au mchawi kwamba fulani anakuja na ana shida kadha, kwa hivyo wewe mwambie kadha. Kwa hivyo akija yule akishanong'onezwa huyu kuhani au mchawi na shetani wake, akija akimwambia kwamba wewe ni fulani au umetoka fulani au una shida fulani, yule anakuwa tayari alishaamini kwamba kweli huyu anajua kila kitu katika siri yangu, na kwa hivyo moja kwa moja anamwambia shida yake, na kila analoambiwa atalitekeleza, hali ya ndani yake mna shirki na mna maasi ya Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo anapopata shetani muradi wake katika kumpoteza mwanadamu, na alikula kiapo kwamba lazima atachukua fungu katika wanadamu baada ya kulaaniwa Iblis laanatullahi alayhi. Alichukua ahadi kwamba atachukua fungu katika wanadamu ende nalo motoni, na hizi ndizo katika njama zake za kuwapoteza wanadamu. Kwa hivyo inatakiwa wachukue hadhari watu kabisa, wasitaamal na mashetani wala majini wala wachawi wala makuhani, kwa sababu wao wote hawa ni timu moja, kazi yake ni kutaka kuwapoteza wanadamu na kuwatoa katika tauhidi, kuwapeleka katika shirki. Kwa hivyo dawa pekee ya mtu kujiondolea udhia wa majini na mashetani hawa wanakuja wakimwathiri mtu ni kurejea katika tauhidi ya kweli, kuhakikisha kwamba mtu amshirikishi Mwenyezi Mungu na anamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatufundisha kwamba hatumtaki msaada yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajajalia yani viumbe kusaidiana ndani yake, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu Wa iyyaka nasta'in, yani wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Kwa hivyo anatufundisha Subhanahu wa Ta'ala kwamba kama ilivyokuwa ibada hastahiki mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi vile vile kuombwa msaada katika mambo ambayo Subhanahu wa Ta'ala hakujalia viumbe kusaidiana ndani yake, asiombwe mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kumwomba shifa kutokana na maradhi, kama kumwomba kinga, kama kumwomba Subhanahu wa Ta'ala afya na siha, na kupata watoto na mengineyo, na wasaa katika riziki. Haya yote haombwi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hivyo haifai kabisa kuwaomba majini wala wachawi wala makuhani wamsaidie mtu katika mambo kama haya. Kwa hivyo kwanza mtu arejee katika tauhidi ya kweli, asimtegemee isipokuwa Mwenyezi Mungu, asimuombe isipokuwa Mwenyezi Mungu, alafu hakikishe vile vile katika nyumba yake hamna mapicha yaliyokuwa yaruhusiwi, vinyago, masanamu, vile vile mambo ya muziki na manyimbo yote ambayo yanafukuza malaika na kukaribisha mashetani ayaondoe katika nyumba yake. Halafu ndio aombe kinga kwa Mwenyezi Mungu kwa kusoma Qur'ani, kwa kusoma adhkari, basi bila shaka ataepukana na shari hizi za mashetani. Wallahu almuwaffiq.